Haya, tunaendelea kama tulivyokuahidi. Tutazungumza kuhusu tuzo za filamu ambapo bodi ya filamu imefungua dirisha la kupokea filamu kwa ajili ya tamasha la tuzo za filamu 2023. Sasa lengo la tamasha la tuzo ni kutambua mchango wa wasanii na wadau wote wa filamu katika eneo hili ama katika tasnia ya filamu, kutambua vipaji vyao, kuwaongezea hamasa ya kuzalisha kazi nyingi na bora zaidi, kuwaongezea hamasa ya kuandaa kazi zenye ubora ili wawe na ushindani mkubwa si tu ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi, lakini zaidi kusisimua fursa za uwekezaji katika tasnia ya filamu hapa nchini. Na kama tunavyofahamu, sekta hii ikiwekezwa vizuri, tunaweza tukapata matokeo makubwa na tukakuza uchumi kama ilivyo kwa mataifa kama vile Korea, mataifa kama vile Ufilipino, mataifa kama vile Uturuki, India, namna ambavyo sekta ama tasnia ya filamu imekuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi katika mataifa haya. Lakini tutafahamu pia mchakato mzima, maandalizi ya tuzo, vigezo na utaratibu wa kuwapata washindi katika tuzo hizi, lakini umuhimu wake pia katika kutia chachu ama kusisimua maendeleo ya sekta ya filamu hapa Tanzania, na tutalizungumza hili. Tunayo bahati ya kutembelewa na Dr. Kiagho Kilonzo ambaye ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Dr. karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Lakini vile vile tutakuwa na Emmanuel Ndumukwa ambaye ni mkurugenzi na mwenyekiti wa tuzo. Karibu sana Emmanuel.
Nashukuru.
Karibuni sana Bodi ya Filamu.
Asante, asante.
Tunawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya kwa miaka hivi karibuni tunaona sekta inakuwa kwa kasi, lakini pia kwa uwekezaji ambao umewekwa na wadau wengine kama Azam TV, tunaona sasa wasanii wanaziona fursa zaidi kwenye sekta ya filamu. Kabla ya kuzungumzia hili la tuzo, mwenendo wa tasnia kwa sasa na hasa tukiweka katika mtazamo huo wa kiuchumi zaidi, unauonaje daktari?
Asante, nashukuru. Mwenendo wa tasnia ni mzuri. Miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa tumejikita zaidi na vikao na wadau mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kuweka misingi. Kwa sababu tuliona kwamba tasnia ya filamu duniani, sio Tanzania tu, duniani inakuwa kwa kasi sana. Tukasema kwamba na sisi hatuwezi kuachwa nyuma, kwa hiyo ni lazima tuweke misingi. Tulikuwa tuna vikao vya mara kwa mara. Lengo ni kuangalia wapi tuanze, wapi tushike. Tukaona kwamba kuna maeneo kama mafunzo, maeneo ambayo yanahitaji promotion kama tuzo na kadhalika. Kwa hiyo tukawa tumeweka ile misingi. Kwa sasa kinachotokea ni kwamba sasa tunapita katika ile misingi, tunatoka katika misingi ambayo tumeweka, sasa tuna fly. Ndio maana sasa unaona haya yanayotokea sasa hivi si kwamba yamekuja tu, lugha ya Kiuni tunasema kama zali la mentali. Hapana, ni kwamba ni misingi ambayo ilikuwa imewekwa. Sasa hivi unakuta unatuona tuna saini MOU, makubaliano na mataasisi ya kimataifa.
Ndio.
Vyote ni vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa. Kwa hiyo mwenendo wa tasnia kwa kweli unakoelekea ni mzuri zaidi. Changamoto kidogo ambayo ipo, bado hatujaweza kupandisha bei ya kuuza filamu zetu kwa kiasi ambacho tunakitaka. Tumeweza kufungua milango mingi ya masoko, lakini bado hatujaweza kuziuza filamu zetu kwa bei ambayo tunaitaka. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunapambana nayo sasa hivi. Tuone na namna gani tutaweza kuzi value filamu zetu katika
Na ni kwa nini unadhani inashindikana kuuzika katika bei ambayo inahitajika? Ni swala la ubora ama ni mazingira yenyewe ya biashara jinsi yalivyo?
ubora. Ni kitu kimoja, lakini labda mazingira ya kibiashara, kwa sababu tukichukulia mfano majirani zetu wa Kenya, jinsi ambavyo wameweza kuimarket sekta hii katika eneo lao, pamoja na wasanii wao, ule uwekezaji, kwa maana kwamba hata mnunuzi wa filamu kutoka nje akija pale Kenya anajua kwamba bei ya filamu haiwezi kununuliwa chini ya kiasi fulani.
Ndio.
Sasa hiyo ndio kazi kubwa tulionayo, kuishawishi dunia kwamba na sisi kazi zetu zinastahili kuuzwa kwa bei kiasi fulani, kwa sababu tukishaweza kutengeneza huo ushawishi, basi tutakuwa tena hatuna shida katika hilo eneo la bei. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwamba masoko kama masoko, kwamba msanii atakakiwa na filamu yake hata kosa pa kupeleka, mahali pa kupeleka papo, Ataleta Azam, atapeleka kwingine kokote katika mitandao ya kijamii, kwenye applications mbalimbali, lakini changamoto ni kwamba ataiuza kwa kiasi gani? Na ndio maana kuta wengine wanaamua kuliko kuenda kuuza kwa bei ndogo, bora akae nayo na mwisho wa siku anasema kwamba masoko hamna, lakini kumbe soko lipo, lakini kwamba hainunuliki katika bei ambayo msanii anaitarajia. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo sasa hivi tunaumiza vichwa tuone kwamba tunatokaje hapo. Sawia.
Yes.
Tuzo za mwaka huu 2023 zitakuwa ni mwaka wa tatu huu sasa zikifanyika.
Yes.
Tathmini ya miaka miwili iliyopita ilikuwaje?
Asante. Bahati nzuri kwamba kila msimu wa tuzo unapoisha tumekuwa tunakaa tunafanya tathmini kwamba tulikuwa na malengo yapi, tumeyafikia kwa kiasi gani. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika yale malengo ambayo tumeyaweka. Tumeweza kuwatangaza wasanii wetu, tumeweza kuwafungulia milango ya fursa. Wengi ambao wameshinda hizi tuzo wamepata uthubutu wa kushiriki tuzo za kimataifa, na si tu kushiriki, lakini pia wameshinda tuzo za kimataifa. Hivi juzi tu hapa, nadhani tunaongelea kama wiki mbili zilizopita au wiki tatu, alinijia msanii wangu ofisini kwangu anaitwa Juma Sada. Anafurahi kweli kweli, ametoka kushinda tuzo Marekani. Sasa huyo ni mfano, huyo ni mmoja tu, lakini wapo ambao baada ya kushinda zile tuzo zetu, kwanza thamani yake iliongezeka. Hata akifika sasa katika meza ya majadiliano kwenye negotiations kwamba amepata kazi pengine nje ya nchi, labda anakwenda kufanya kazi Kenya, Mombasa na kwingineko, yale majadiliano sasa yanakuwa ni katika level ambayo ni ya juu. Kwa anakuwa sio msanii mdogo tena, japo alikuwa ni msanii mdogo, lakini zile tu zimemuibua, zimemfanya kwamba sasa amekuwa ni msanii katika level nyingine, kwa hata majadiliano ambayo wanaofanya kupanga bei, wanapanga bei ambayo ni katika kiwango cha juu zaidi. Sasa hilo ni eneo moja ambalo tumefanikiwa kupandisha thamani ya wasanii wetu, kuwatangaza kimataifa na kuhamasisha kutengeneza kazi ambazo zina ubora, lakini pia hata ongezeko la kazi. Kazi zimekuwa zinazalishwa nyingi zaidi, lakini pia kuwaibua, hilo nao ni eneo jingine pia la mafanikio, kuwaibua, kwa sababu kuna wasanii tumegundua kwamba kuna wasanii wengi sana wa filamu na wamekuwa wanafanya kazi nyingi, lakini walikuwa hawajaibuka, yani hatuja, kinaweza kusema kwamba hatuja identify, lakini hizi tuzo zimetufanya tumewaibua kwamba walipo, tumeibua vipaji vyao na tumeona kwamba aha, kumbe Mbeya kwa mfano kuna wasanii wengi sana wa filamu, kuna producers wengi wa filamu na ni wazuri, kuna madirekta wengi wa filamu ambao wako Mbeya. Kabla ya hapo ilikuwa haijulikani, na wengi tunaambiwa kwamba kazi zao walikuwa wanauza nje ya nchi, wanapeleka Zambia, wanauza kinyemela nyemela, lakini hizi tuzo zimewafanya sasa wameibuka na wanafahamika hata hapa nchini.
Emmanuel ndo mwenyekiti sasa wa tuzo za mwaka huu na mengi ambayo yapo bila shaka ya tofauti. Mfano, mmeongeza wigo kwa wasanii kutoka Afrika Mashariki kuwasilisha kazi zao. Ni vitu gani vingine ambavyo ni vya tofauti ama vya nyongeza kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa maana ya hilo la wigo kwa Afrika Mashariki, lakini pia tumeongeza kwa maana tutakwenda mikoa yote sasa. Mwaka jana tuliishia 25, sasa tutakwenda mikoa 26 yote, na lengo ni kuwafikia wale wadau wetu wote wa filamu ili waweze kushiriki tuzo hizi, kwa sababu kama alivyoelezea katibu, ukiacha kuwaibua na kuweza kuwapa hiyo platform waweze kujulikana na kuweza kuuza kazi zao, lakini pia tuzo zimeleta ule ushindani na ubora wa kazi, ule ushindani kwa sababu watu wanajua mwisho wa mwaka tutakuwa na mashindano ya tuzo na kila mmoja anataka kuandaa kazi ambayo ni bora ili iweze kuleta ushindani ndani na nje ya mipaka yetu.
Na vipi kuhusiana na utaratibu sasa wa kupokea hizi kazi?
Utaratibu wa kupokea hizi kazi kama tulivyo fungua dirisha tarehe 11 ni kwamba kwa Dar es Salaam tulishaanza kupokea kuanzia ile siku ya tarehe 11, tunaendelea kupokea lakini kwa mikoani timu zitaondoka tarehe 17 kuelekea mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ratiba pia zitawekwa katika platform zetu mbalimbali, lakini pia na kupitia Azam TV tutaweza kutangaza maeneo ambayo tutapita. Nafikiri katibu ataweza kuelezea zaidi eneo hilo pia, kwa maana ya ile ratiba yetu tutakavyokwenda. Kwa hivyo Tunawasihi wadau wote kwamba wakae tayari kuanzia tarehe 17 timu zinaanza kwenda mikoani kukusanya hizo kazi.
Kukusanya hizo kazi. Sawia. Katibu mtendaji kutupitisha sasa kwenye mchakato wote wa ratiba itakavyokuwa.
Asante.
Muhtasari.
Nilikuwa natamani niongeze kidogo kabla sijaingia hapo. Kuna swali ambalo Hilda ameuliza hapa. Nilikuwa natamani na mimi nitie nyama kidogo. Kwamba eneo jingine mkurugenzi ameeleza vizuri kwamba kuna tumefungua dirisha la kimataifa angalau kwa kuanzia na Afrika Mashariki. Kuna eneo mengine kama manne ambayo nilitamani pia Watanzania wayafahamu kwamba sasa hivi tumepanua wigo wa kuonyesha zile filamu, kwamba hapo nyuma kituo chetu pendwa cha Azam ndio pekee tulikuwa tunakitumia kuonyesha hizi filamu, lakini sasa mwaka huu tunaruhusu na vituo vingine pia kuonyesha zile filamu ambazo zitakuwa zimepita katika mchujo. Lakini eneo jingine pia ambalo tumeboresha ni tumeweka muda mrefu zaidi wa majaji kufanya kazi. Na hapo nyuma tunafahamu kwamba kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, na tumekuwa tunalaumia wakati mwingine kwamba mbona kazi yangu ni nzuri haijapita. Kwa hiyo tumekuwa kama nilivyosema kwamba tunakaa tunafanya tathmini, tukaona kwamba wakati mwingine inawezekana majaji wamezidiwa, wanakuwa wamepewa muda mfupi na kazi kubwa ya kuifanya. Tukasema kwamba hebu tuongezee muda wa kufanya kazi ili kila filamu ambayo inawasilishwa iweze kutizamwa kwa kina na hata majibu yatakayotoka pale, majaji kutoa majibu basi watoe majibu ambayo hayana mashaka. Lakini eneo jingine ambalo pia tumeboresha safari hii, tumeongeza wigo wa kupokea filamu. Sasa hivi tutapokea kwa njia tatu. Njia ya kwanza itakuwa ni njia ya kimtandao. Kwa mtu atakapokuwa popote, kama yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko wapi, anaweza, si lazima asafiri kuja Dar es Salaam, anaweza akaingia kwenye mtandao akaituma. Lakini pia tutapokea filamu tukiwa pale ofisini. Filamu zitakazopokelewa ofisini tumezipa muda mrefu zaidi kama jinsi tarehe ambazo amezitaja mkurugenzi hapa. Lakini pia kama jinsi ambavyo anasema kwamba tutazunguka mikoa yote. Sasa eneo jingine la mwisho ambalo tumeboresha ni hili eneo ambalo tumeona kwamba safari hii majaji tuwape uhuru wa kuchagua vipengele, kwa maana kwamba eneo hili limekuwa kidogo na sintofahamu. Wapo wasanii ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini wamekuwa hawashindi tuzo. Of course tuzo zetu hizi sio za umahiri, sio za umaarufu, ni za umahiri. Lakini tukaangalia pia inawezekana kwamba msanii anapowasilisha kwamba mimi nataka kushindanishwa katika kipengele fulani, si mzuri sana katika kile kipengele kwa jicho la majaji. Kwa tukasema kwamba hebu majaji wanapotizama anasema wow, msanii huyu yes ni mzuri, lakini hichi kipengele anachoshindanishwa hajafanya vizuri. Sasa tukasema hebu tuwape uhuru majaji waamue kwamba kwa mfano, natoa mfano tu, ameingia msanii Bistar, majaji wanamwangalia wanasema ha, Bistar ni mzuri zaidi katika kipengele fulani, hebu ngoja tumshindanishe pale kwa sababu pale atashinda kuliko katika kipengele kingine ambacho ameingizwa ambacho pengine wataona kwamba huyu anafaa wapi.
Kwa majaji wataona huyu anafaa katika kipengele gani.
Yes. Sawa, sasa nirudi katika
Kwa ratiba tu haraka haraka kwa muhtasari itakavyokuwa.
kwa haraka haraka ratiba. Sawa, ratiba kwa jinsi ambavyo ilivyo kama ambavyo ameeleza mkurugenzi hapo kwamba tarehe 11 ndio tulifungua dirisha la kupokea filamu ambao tutakwenda kuzipokea mpaka tarehe 25 Septemba. Lakini sasa tarehe 17 wakati huo huo kumbuka kwamba tunazipokea mpaka tarehe 25 Septemba, lakini tarehe 17 Agosti mpaka tarehe 29 itakuwa ni zoezi la kwenda mikoani. Kwa hiyo kuanzia kesho kutwa tu hapa timu inaondoka inaanza kwenda mikoani kwa ajili ya kukusanya filamu. Tarehe 30 Agosti mpaka tarehe 30 Septemba tunaanza sasa uchambuzi wa zile filamu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Septemba yote filamu zitakuwa zinachambuliwa na majaji pamoja na timu ya wataalamu, watakuwa wanaangalia kwamba ni filamu gani ambazo zinastahili kwenda katika hatua ya mbele. Tarehe 1 mpaka tarehe 31 filamu hizi zitakuwa zinaonyeshwa sasa katika vyombo mbalimbali, kama nilivyosema kwamba Azam ni chombo kimoja hapo, lakini tumefungua wigo kwamba tutaonyesha pia katika vyombo vingine. Tarehe 1 mpaka 30 Novemba itakuwa sasa ni uonyeshaji wa filamu kwa awamu ya pili. Zile ambazo zitakuwa zimepita mchujo wa kwanza sasa zinaonyeshwa kwa awamu nyingine, kwa mchujo kwa awamu nyingine ya pili. Kwa hiyo itakuwa tarehe 1 itakuwa tarehe 1 mpaka tarehe 30 Novemba. Tarehe 1 tena Novemba mpaka tarehe 15 Disemba. Wakati huo zile zinaonyeshwa, lakini kuna kitu kingine kinaendelea hapa ambapo itakuwa ni kupiga kura. Sasa kura kama kawaida zitakuwa zinapigwa ama ushindi utaamuliwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza itakuwa ni zile kura ambazo zinatizamwa za majaji kwa 100%.
Ndiyo.
Namna ya pili ni zile kura ambazo zinatizamwa kwa watazamaji kwa 100%. Na hatua ya tatu tutakuwa tunachukua 60% ya majaji na 40% ya Ya watazamaji. Tarehe 16 Disemba ndio usiku wa tuzo na ndio siku ambayo sasa tunaisubiria. Kila mmoja siku hiyo kwa kweli anakuwa na pressure kujua nani ni nani.
Mtoto wa tubu dukani.
Na hizi kazi ambazo zinawasilishwa, Emmanuel, ni za kipindi gani ambazo zimetolewa
Kabisa.
Okay.
ama zimeruka katika kipindi gani?
Au ni za mwaka huu huu?
Au ni zozote zile zinaweza zikaletwa?
Hapana, kazi zinazowasilishwa ni zile kwa upande wa filamu ni zile ambazo kuanzia Juni 22 mwaka 2022 mpaka Agosti 31 mwaka huu. Hizo kwa upande wa filamu, lakini kwa upande wa tamthilia zinawasilishwa episodi tatu zinazofuatana kuanzia 22 Juni mpaka Agosti 31 mwaka huu. Kwa hivyo wazingatie hilo wanapokuwa wanawasilisha kazi zao, na hii umepewa chaguo kwa maana ya kwamba chagua episodi tatu zinazofuatana ambazo wewe kama mtayarishaji
Zozote inaweza ikawa ya mwanzo, umeona?
katika huo muda tulioweka, kama unaiona hizo ndo ziko konki zimekamata vizuri, basi wasilisha hizo ili uweze kuingia kwenye ushindani vizuri. Yeah.
Tumalizie, katibu mtendaji, unawaambia nini watu wazingatie vitu gani ili waweze kushinda? Kumalizia.
Mimi nawakaribisha. Kwanza nawakaribisha, lakini pili wazingatie masharti ambayo tumesema. Tumetaja swala zima la haki miliki, safari tutaliangalia, lakini pia swala zima la vibali. Kawaida, na hii ni kwa mujibu wa sheria, filamu ambayo inaandaliwa hapa Tanzania ni lazima iwe na kibali. Lakini pia baada ya kuandaliwa baada ya kupata kibali ikaandaliwa, inakuwa imehakikiwa. Sasa hayo maeneo matatu wayazingatie. Sisemi kwamba kama mtu kama msanii filamu yake, kama mwandaaji filamu yake haijapita hatua hizo kwamba asije, hapana, atakuja, tutampa utaratibu. Lakini kwamba utaratibu tutakaompa ni kwamba jiandae kuipatia vibali hivyo kabla haijaingia kwenye tuzo, ama tutaipokea tuanze kufanyia kazi wakati ana process hivyo vibali.
Au wanaokusikiliza sasa hivi waanze kufanya hiyo michakato.
Waanze kufanya michakato, lakini hata kama watakuwa hawajamaliza walete kazi zao, lakini wajue kesa kwamba kazi wakati tuna process na tutawapa muda wa kuendelea na hiyo michakato, kwamba kabla ili iweze kwenda hatua nyingine lazima iwe imeshakamilisha hiyo michakato ndio tuiruhusu sasa kwenda hatua nyingine.
Mtu asije akachukua tuzo kumbe kazi si yake.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Sasa.
Yes. Na haya yote of course yanatokana na tathmini ambazo tumekuwa tunafanya kwamba miaka ya nyuma kama nilivyosema, unajua tuzo hizi ni miaka mitatu tu, kama ile ambayo umesema hapa kwamba ni msimu wa tatu, miaka mitatu bado ni changa sana. Kwa hiyo kila mwaka tunagundua kwamba kuna changamoto gani ambazo zilijitokeza ili tuboreshe mwaka unaofuata. Kwa hiyo hata hili swala la haki miliki, swala la mtu kuleta kazi ambayo sio yake, yamejitokeza, si mengi lakini yamejitokeza. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba safari hii basi ni eneo ambalo ni lazima tulikazie vizuri.
Naam, shukran sana.
Tunashukuru sana daktari, asante sana Emmanuel pia. Tunawatakia pia kila la heri katika maandalizi haya na mchakato mzima.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa, tukikugusia kuhusiana na uzinduzi ama ufunguzi wa dirisha la kupokea filamu kwa ajili ya tamasha la tuzo za filamu kwa mwaka huu 2023. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet, tutaendelea.